Huyo mwanamke ni mchafu sana. Hakustahili kuwa mke wa mchungaji.
Usijisumbue kunikumbusha kitu ambacho sikikumbuki.
Hasira za moyo ona nakonda. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Nimesema ondoka. Nimesema ondoka wewe ndege. Rafiki yangu, kinachoendelea kwa mchungaji si sahihi. Yule mwanamke hastahili kuwa mke wa mchungaji kwa sababu tabia zake na matendo yake ni tofauti na maadili yetu ya kidini.
Ni kweli rafiki yangu, huyo mwanamke ni mchafu sana. Hakustahili kuwa mke wa mchungaji. Mimi mwenyewe hapa najiuliza maswali mengi. Hivi huyu mchungaji alimtoa wapi mwanamke? Alafu kingine rafiki yangu ninachojiuliza, kwani mchungaji alikosa mwanamke akumposa hapa kanisani hadi akaenda kumleta yule mwanamke?
Rafiki yangu, chakula hiki hapa nimekuletea. Basi shika ili niingie ndani nikuchukulie maji ya kunawa.
Ukweli mimi mwenyewe sijui, lakini nadhani kuna namna kamfanyia mchungaji, kwa sababu si rahisi mchungaji wetu kubadilika kiasi hiki. Kuna namna amefanya huyu mwanamke. Ni kweli, lakini hayo hayatuhusu. Hebu tuendelee na safari yetu.
Oya. Vipi tena umemwaga chakula mzee?
Marugu, ni bahati mbaya kaka. Ni vile tu nilikuwa na njaa kali kaka. Kwa hiyo nitamani kula kabla hata kunawa. Nilivyofunua kaka, bahati mbaya ulimwagika. Kama kuna chakula kingine kaka, niletee, na njaa kali sana.
Da. Pole sana rafiki yangu. Acha nikaforce tena chakula kingine ili nikuletee. Na kama kikipatikana kwa haraka, basi nilete chapu ili uweze kula.
Mchawi, mchawi wa kijiji. Binti mchawi, mchawi wa kijiji. Mchawi, mchawi wa
We Tunge, ile kazi aliyokutuma bibi umeshindwa, ngoja nikaifanye mimi, kwa sababu wewe umepewa muda mrefu sana na bibi, lakini umeshindwa. Na we Bundi, leo nimekuagiza kazi kwa Ongolo, mpaka sasa hivi bado hujanipa majibu. Ulivyoenda ilikuweje huko kwa Ongolo?
Mkuu, nilienda kwa Ongolo, lakini Ngolo alinipiga kofi.
Ngolo anaonekana kuwa na nguvu sana kuliko sisi. Kwa hiyo kunahitajika msaada wako mkuu.
Sasa naona huyo Ngolo amewashinda.
Nyamiti, leo kuna baridi. Halafu ili baridi inanikumbusha siku moja tulikuwa darasani, mvua ilinyesha kubwa sana. Na hiyo siku kulikuwa kuna baridi kama hili hili. Halafu nakumbuka wewe ulikuwa katukutu sana. Walimu walikuwa wamekushindwa kwa sababu ya utukutu wako.
Da, kiukweli hamna kitu ninachokikumbuka. Kila unavyonilazimisha kukumbuka, sikumbuki chochote. Kwanza, sikumbuki kama nishawahi kusoma na ni shule gani na ni darasa la ngapi. Kwa hiyo rafiki yangu, usijisumbue kunikumbusha kitu ambacho sikikumbuki.
Yaani rafiki yangu, hiyo hali yako inatia huruma kweli. Nashindwa hata nikusaidiaje. Kwa sababu kila napojaribu kukumbusha kitu, inavyoonekana haukumbuki kiukweli.
Wewe, nini hicho? Mimi naogopa. Inaonekana mtaa wenu ni wa wachawi sana eh?
Nyamiti, nenda ndani rafiki yangu, nenda, nakuja.
Sasa nikuache peke yako hapa?
We nenda, mimi nakuja.
Ngoja sasa hivi niende mwenyewe, lakini Bundi utanisindikiza. Na wewe Tunge, nenda kufanya majukumu yako mengine uliopewa na bibi. Nitahakikisha leo Ngolo aponi. Akipona leo, kesho aponi.
Sawa Angel, nenda kaifanye hiyo kazi, lakini kumbuka kuwa Ngolo ni mtu wa tofauti sana, na leo ingependeza zaidi kama mkuu wetu Bi Irene angekuwepo, lakini kwa kuwa amekuamini wewe, basi wacha na mimi nikuamini. Nenda kaifanye hiyo kazi, lakini Nakusihi na kukusisitiza kuwa makini na Ngolo.
Sawa, sisi tunaenda.
Sawa. Nipo tayari kufanya majukumu mapya niliyopewa na Bi Irene. Na wewe nenda kafanye majukumu uliyopewa ambayo yamenishinda mimi.
Tungi, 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 tungi.
Dada, mchana rafiki yangu Marogo alikuja akaniletea chakula. Kwa bahati mbaya kilimwagika chote. Na wewe mchana tulikuwa pamoja wote hapa dada yangu. Lakini uliondoka, ulienda wapi? Kiukweli nilikuwa nina hofu sana dada yangu kwa hali yako uliyokuwa nayo.
Maumivu haya,
Najua dada yangu una njaa na unahitaji kula. Lakini rafiki yangu Marogo aliniahidi usiku ataniletea tena chakula. Kwa hiyo kuwa mvumilivu dada yangu. Rafiki yangu Marogo ataniletea tena chakula. Tutakula na utakuwa sawa.
Maumivu haya,
Mimi naamini kuna siku yote ataisha dada yangu.
maumivu
Na sisi tutarudi kwenye hali yetu ya kila siku.
Maumivu yananichoma moyoni, maumivu,
Nani uliyekuja?
Nisikilize wewe.
Bundi, acha nifanye kazi. Huyo Ongolo atakiona cha moto. Kama alikuwa anawashindwa ni hao hao, sio mimi. Mimi ndo Enjo niliyenunua uchawi kwa gharama ya damu ya mjomba. Kwa hiyo huyo Ongolo hawezi kunishindwa mimi. Sawa Bundi? Sogile, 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 sogile. Sasa kazi ndo inaanza rasmi.
Mkuu, mimi kijakazi wako ninakuamini. Kwa hiyo fanya kazi yako.
Safi sana Bundi kwa kuniamini. Acha nifanye kazi. Wanaosema hakuna mchawi mtoto, sasa acha niwaoneshe.
Nimekuja kwa jambo moja tu, nalo ni kuhusu mchungaji. Usiende kwa mchungaji kutafuta majibu ya matatizo yenu, kwa sababu aliyewaloga furaha yake ni kuona nyinyi mnateseka. Kwa hiyo mnavyolazimisha kwenda kwa mchungaji, mnataka mpone ili Bi Irene akose furaha, si ndio?
maumivu haya, maumivu haya yanachoma,
Sasa nisikilizeni, sitisheni huo mpango wa kwenda kwa mchungaji mpaka siku atakavyoamua yeye mwenyewe kuondolea hii adhabu.
Kwani wewe nani yake na Bi Irene? Na kwa nini unatufanyia hivyo?
Sina majibu ya maswali yako, lakini ukiendelea na huo mpango utayapata majibu yako. Mimi ya kwangu ni hayo tu kwa leo. Ukiendelea utapewa adhabu kali kuliko hata ya dada yako.
maumivu yananichoma moyoni, maumivu haya, Sina wa kuyashare naye moyoni, maumivu haya nateseka, maumivu moyoni na maumivu, maisha yangu maumivu, nipumzishe maumivu. Maumivu yanafanya nifanye maamuzi yasiyo bora, nateketea maumivu ya moyo, hasira za moyo ona nakonda. Sometimes nachokipenda kinanipa maumivu moyoni, yeah. Nayempenda ananitia maumivu moyoni, maumivu haya, maumivu haya yanachoma.
Sogile, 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 sogile. Bundi, kazi imeisha. Majibu atayapata kesho akiamka, au leo usiku akivuka hapa anadondoka. Kwa hiyo kazi nimeimaliza, tuondoke Bundi.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu.
Ninaomba ukaniletee juisi ya baridi. Yaani wewe mwanamke, mbona kama hujapenda kuniletea hii juisi? Mbona kama nimekulazimisha kuniletea hii juisi?
Maana hata sura yako inaonyesha kabisa hauna nuru. Halafu umefika hapa, umenipatia kinywaji na mimi ni mme wako, unashindwa hata kupiga magoti? Au hivi ndivyo ulivyofundishwa huko kwenu? Ninaomba unijibu na kuuliza wewe.
Naona umekuwa babangu sasa au Mungu. Kila nitakachokuletea nikupigie magoti. Wewe si jana usiku nimekuteketeza? Umewezaje kuishi tena? Nisikilize wewe mwanaume. Kama unataka mwanamke wa kukupigia magoti, nenda katafute mwingine na sio mimi. Mimi sitokupigia magoti kwa sababu hauna uwanaume wowote kwangu. Kwa hiyo
Hekima yangu isikupe jeuri. Kiburi chako kisikufanye ujione kuwa wewe ni mwanaume humu ndani. Mimi ni mume wako, tena nimekuoa kwa ndoa. Ninaomba nikukumbushe jambo. Haitatokea hata siku moja mwanaume akawa mwanamke na mwanamke akawa mwanaume. Yaani namaanisha sikio halizidi kichwa. Hayupo mwanaume mpumbavu ambaye anaweza kuyaona matatizo ya mke wake halafu akaendelea kuyafumbia macho. Unajua huu ni upuuzi unaofanya.
niwe nina jeuri, nisiwe na jeuri, ni mimi na sio wewe. Kwa hiyo nimechoka hizo kelele zako za kila siku, mwanaume suruali wewe.
Unasemaje wewe?
Za asubuhi rafiki yangu.
Salama tu Nyami, tumeamkaje?
Nimeamka salama tu rafiki yangu. Mbona umejibanza hapa? Alafu nimesikia kama unazungumza na mtu hapa nje. Huyo mtu yuko wapi?
Utakuwa tumesikia vibaya. Mi niko sawa kabisa.
Aya, mimi naenda huko.
Nyamiti, Nyamiti, wewe umefanya nini? Wewe umekutwa na nini? Nyamiti, Nyamiti, umekutwa na nini?
Kwa hiyo wewe mwanamke unaweza ukanijibu tu vile unavyojisikia, si ndio? Yaani bado mimi nakwambia, lakini hata hiki ninachokizungumza huonekani kukijali kabisa. Yaani hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nakuuliza, unanichukuliaje? Kwa hiyo huo unafanya huo upuuzi wako, halafu mimi nanyamaza, si ndio?
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule,